Brother, mambo ni aje?
Mambo safi, mambo bambamu, hatunaga mambo mengi, tunaruka moja kwa moja. Hii Tonombe utuisila Mukoko Kisinda, wanatokaje?
Itonombe utuisila Mukoko Kisinda wanatokaje Simblisi, wanatokaje kwa Jezizi?
Wanatokaje? Mtoto mudogo yake mine piyoyo, mtoto mudogo yake mine piyoyo.
Mtoto
Ile michezo anayoicheza Simbrisi, Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo.
ile michezo anayoicheza Simblisi, Yanga hawezi kucheza yoyo. Pisha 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 JKM pisha. Namba ni kaa, namba ni namba ni kaa, bali kativanga bakari.
I love you Yanga.
Yanga.
Mwah. Mateso sasa basi, wacha to enjoy. I love you Yanga. Mwah. GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, fantastic, fantastic, fantastic.
Yes.
Yes.
E bwana, venye vile mpira ulivyokwenda leo, mnaweza kumzungumziaje hii game ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa yani nilichotarajia mimi ndio kimefanikiwa.
Yep.
Unajua kikubwa ni pointi.
Yes.
Sana pointi ndio ambayo inamwezesha yani tuseme Mtanzania, yani tuseme Mtanzania yote.
Au mshiriki yoyote katika ligi.
Mimi nasema Mtanzania, ukisema nini unakosea, mshirika kwa moja.
Au sio? Si kwenye ligi.
Mtanzania yote wa Yanga, sasa sote Yanga sote wa Tanzania. Umeona?
Nimemaliza. Ni mwananchi Tanzania.
Wananchi wote sisi Yanga. Sawa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3.
Tanzania hii hapa. Wale Simba hawana hii.
Sawa? Kikubwa ni pointi 3 muhimu.
Au nionyeshe hapo.
Na ndio maana pale kitokole jamaa yule tunafuata sisi. Alafu yule mshikaji yule jamaa alifungwa kule yule.
Kule naniliu kule.
Kule nani kule wapi?
Kule kwa Wanga kule. Si wanasemaga wenyewe.
Yule atafuata sio.
Wanasemaga wao wazee watu moshi moshi.
Kwani atakuwa 4 au 5? Anza kwa 3.
Wamekutana sijui kwanza ya nini tuwaongelee? Mimi yani sipendagi.
Sawa, hicho cha kwanza namaliza.
Yes, tuendelee baba.
Sawa, kingine kwanza namshukuru Kaze kunifurahisha ambacho kikosi nilikuwa nahitaji mimi ambacho cha kwanza ndio kile kama siku zote waga napigaga makelele.
Yes.
Kweli kimecheza mchezo mzuri.
Ndio.
Sawa. Ingawa kuna mapungufu ambayo yamejitokeza au ni jambo la kawaida. Na wasi na wahonya mashabiki wenzangu na wanachama na wapenzi, tusipende kumfokea kocha, tusipende kumfokea mchezaji.
Naam, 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 naam. Yes.
Sawa, lililotokea leo ni jambo la kawaida. Usije baadaye tukaanza kuulizana, oh, kwa nini Kaze amekuja pale akasema 4-4 kwenda mbele? Hapana. Huu ni mchezo, wale wenyewe walikuja kutafuta pointi, na kama na kumbukumbu niwakumbushe kwamba tulikutana kipindi kile ambacho cha msimu uliopita tukafungana hapa 3-3.
Msimu uliopita. 3-3.
Sawa, tukaenda kwao kule nani Moshi kule tukasuluhu 1-1.
Moshi.
Sawa. Kwa vitu na wao wenyewe watafakari kwa sababu ni timu kubwa ambayo ipo kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Inabidi wakipongeze kikosi chetu.
Kama wangekuwa hawahitaji pointi leo wasingetukazia mpaka dakika zile pale.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo mimi nachowaomba mashabiki wenzangu wale mapasha kunako ambao wale waangalii mpira ambao wana haraka. Unajua siku zote hata mwanamke anaweza kuambia bwana mimi kweli mimi bwana kweli mume wangu mimi ujauzito sipati na matatizo.
Wana haraka.
Kwa hiyo na wewe usimtimue tu.
Mbona pupara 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 tu.
Usimtumie papala baba ukamtimua. Haiwezekani. Kidogo mvumilie, kweli mke wangu ndio hivi na hivi. Nenda kwenye uzazi wa mpango, nenda hata kwa waganga unatizama kidogo.
Venye vile mchezaji wenu nani wapinzani wenu,
Mbona nikatisha huko unapoendelea bwana mwandishi?
kwa vile nanili wapinzani wenu leo wamepoteza mchezo, mnawazungumziaje?
Mimi sina mpinzani, yule sio mpinzani wangu mimi.
Ndio maana sisi hatuna mpinzani. Basi yule
Mimi mpinzani wangu Azamu. Yule mtoto mdogo tukamwambia mtoto mdogo yake ni ndefu.
unasikia yake ni alafu labda nikwambie ndugu yangu ni hivi.
Mwache kidogo. Naam.
Sisi Yanga au Yanga kwa ujumla, dunia nzima huwa ni Yanga. Kwanza nikutahadharishe kitu hicho. Ndio maana mtoto yoyote duniani anapozaliwa, huwezi ukamsikia analia si, anaanza
Safi. Afweka mimi ujue.
na Yanga, Yanga, you know?
Yes.
Hawezi akaanza si sijui ya manche, a a. Yanga dunia nzima ni Yanga, ila wanapokuwa ndio vile. Ndio maana kuna kina Yuda na kuna kina Matayo, kina nani? Unaona? Kwa wale akina Yuda ndio wao wanaotusaliti, lakini dunia nzima ni Yanga Afrika. Ndio maana popote duniani tukienda sisi, hata nishuke Brazil, Ujerumani, mtu akitizama tu hii anaiona ni Yanga Afrika sehemu gani? Tanzania. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri. Tumepambana na watu 11 kama sisi tulivyokuwa 11. Mnapoingia mle hauendi kupambana na mtoto. Kila mmoja anahitaji matokeo mazuri. So mtu anakuwa anapambana naye apate, lakini aliye bora zaidi au akitumia madhaifu ya mwenzake ndipo atapata matokeo yale chanya au chanya. Lakini kama ukishindwa kutumia nafasi ndio hivyo. Hawa walikuwa wanakufuata goli 3. Ila sema tu ndio hivyo. Sisi Yanga kinachotuponzaga, na sio kwamba kinatuponza, tunatambua umuhimu wa haki za kibinadamu. Sawa? Tunatambua umuhimu wa haki za kibinadamu. Sio unampata binadamu 1, 2, 3, sijui 7 ngapi. Unapiga kamoja Kisport zaidi au vipi baba?
Hata mwanamke anafurahi.
Goli Goli moja pointi ngapi?
Dada anafurahi, dada.
Goli moja pointi tatu. Narudi kwa mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika. Naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi kama Yanga Afrika, ninawaombeni jamani, wale mashabiki wenzangu, kama Maki alivyosema, ni kwamba mdomo mdomo ule wa kujifanya sisi sijui makocha, kumpangia kocha nini, tumuache kocha afanye kazi yake. Tuache kiherehere, kisebengo, kishempempe, yani tutulie. Kama ungekuwa na taaluma ya ukocha, kipindi tunahangaika kutafuta kocha, ungeleta CV zako, ungekuja kuomba kazi, ungepewa kazi. Tumuache kocha afanye yake. Napiga kigelegele, napomaliza tunaitikia I love you Yanga mateso. Sasa basi, wacha tu enjoy. Let's go now. Yes. I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. Piga kelele kwa Yanga yako. Tumewatoa nombe. Tumewatoa, tumewatoa, tumewatoa nombe. Tumewatoa, tumewatoa, tumewatoa nombe. Tumewatoa, tumewatoa, tumewatoa nombe.
Yaani naimbaje? Huzuni usokwisha umewaingia moyoni, roho za wadadarika, Yanga kashafunga goli, wanajutia makosa. Namzuka, acha kabisa. Hapo ndo naishia. Wanayanga wenzangu, nawapa ushauri, tuiunge mkono timu yetu ya Jangwani popote itakapoenda, na sisi tupo. Kelele kama zote, mbwembwe kama zote, magoli kama yote. Hao wanaosogeza mechi ya Simba na Yanga mbele wanasema oh, Yanga ndio wanaenda kuambia TFF hatuna mchezaji ambaye yuko nje ya nchi hii, yote wapo, kina Mukoko, kina Tuisila, kina CarlinHo, na tuna uwezo wa kucheza mechi hata kesho na Simba, tunao uwezo huo. Umeona? Sasa kama wao wanapeleka peleka mbele, waambie waweke hadi Januari au dirisha dogo likishafunguliwa na kufungwa ndio waweke timu ya Ehe.
wafukuze wazee wao kwanza.
Habari ndio hiyo. Sisi Jangwani kwetu sisi waga tuna relax yani. Yes. Tunakula upepo kama moloa kabisa. Tunaelewa Jangwani? Mambo yani ni hivi.
Simba imefungwa. Biliani leo imepigwa na VIP.
Yani ninachokizungumzia mimi kitu hichi ni kwamba katika maisha siku zote usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Unaweza ukawa una kikosi kikubwa, unaweza ukawa na wachezaji wengi wazuri, alafu mwisho wa siku akaja akakutana na mzuri zaidi yake, alafu akamuonesha
Ndani ya jela.
Yaani kile kikosi kipana kile unaweza ukakikuta kikavutwa kama Dunlop kikaenda mpaka naniliu, alafu watu wakaachwa katikati kiwanja chao kidogo, watu wakakicheza kimpira pale pale, wakajikuta wanalia.
Watoto wakishua wameenda
Mimi naomba Simba wajipange, wasipende kudharau timu ya aina yoyote kwa kujigamba kwamba sisi tunacheza mpira biliani. Kuna mabadiliko, kuna asi na chanya, kuna jumlisha na yani vitu vipo kama hivyo na kuzidisha yani.
Samahani kidogo niongee neno moja. Mimi nataka niongee tu, niwaombe wachezaji wetu wa Jangwani. Nachotaka kuwaomba ni kwamba wale watoto wameenda Mwanza. Na Mwanza pale ni nyumbani. Nachotaka kuomba wale wametupiga tatu kweli hapa hata hapa si Uhuru. Kwa hiyo bado tuna uchungu. Tunaomba atakapofika kule watupigie kidogo kidogo, zikipungua 6, 7, 8. Kwa hiyo hapana. No, unajua huyu ni kazi na kazi maana yake wanakwambia njoo. Kazi ni njoo. Sawa. Na hiyo njoo sasa, na atakayekuwa anakuja atapigwa, anakuja anapigwa na mfano huyu jamaa huyu leo hata ugali maharage hapati. Na tunamsubiria tarehe 22.
Poa poa.
Brother ni aje bwana?
Bwana poa, mambo yapoje?
Dakika moja tu kwa sababu tunamalizia. Nini mtu nani yako kuhusu ushindi wa leo, furaha yako na nini umekiona Yanga leo? Nini sababu hasa ushindi wa leo wa Yanga?
Kwanza nimeanza kuona mabadiliko makubwa sana, japo kocha amekaa na timu muda mfupi sana, kwamba timu ilikuwa haitengenezi nafasi, lakini leo nafasi zilikuwa zinatengenezwa, hata shoot on target leo zilikuwa zipo za kutosha. Kwa hiyo timu inaendelea kuimarika, mpira utachezwa. Niliwahi kuwaambia tutampiga mtu 6 hapa kwa Mkapa hapa.
Siku sio nyingi.
Sita zinaendelea.
Ya, zitakuja bila shaka.
Una nini la kuambia mashabiki wa Yanga?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kushikamana, tuendelee kuupa uongozi wetu nafasi, tuendelee kumpa kocha muda. Kocha ni mzuri, kocha atatufaa. Lakini kipekee pia ukiacha hilo, nashukuru sana. Kitu alichofanya Prison leo kimenifanya mimi niwe na furaha. Na sio mimi tu, ni karibu mashabiki wote wa Yanga. Kwa hiyo tuendelee kuimarika, tuje uwanjani tuisupport timu. Kiukweli mimi bado siridhishwi sana na mahudhurio ya wana Yanga. Niwe mkweli. Kwa sababu yani huko nje huko tunaongea sana lakini uwanjani hatuji. Sijui kwa nini.
Furaha leo inadaiwa inachagizwa na watani wenu kupoteza na inasemekana usingepoteza leo msingefurahi hivi. Unazungumziaje?
Ni kweli adui yako muombe njaa. Kama adui ashapata njaa kwa nini usifurahi wakati wewe umeshakula? Unajua sisi tushakula. Kwa hiyo yeye kama biliani lao limechacha, Manara anatakiwa atambue.
Yao wameenda jela.
Manara anatakiwa atambue kwamba mpira sio mdomoni, mpira ni uwanjani. Mimi naamini kabisa kwamba leo nina furaha kwa sababu nimepata pointi 3, labda hujui. Sasa hivi Simba nimemzidi pointi 3 ujue. Sasa kwa nini sifurahie? Nimefurahia biliani lao limechacha. Watakiwa wajue kwamba labda ni sasa hiyo niiteje sijui.
Hamna friji.
Yeah.
Hamna friji. Biliani imechacha.
Jina ni Kika Junior.
Asante Kika bwana.
Asante.
Biliani imechacha.